Vibe niloweka huko ni kubwa sana. Kubwa, najisikia furaha mtani kufuzu.
Unajisikiaje mtani kufuzu?
Rasmi amekata mwaka robo. Leo rasmi kakata mwaka robo, tunajisikia furaha, kafuzu vizuri kabisa. Ni furaha Tanzania, ni furaha wananchi.
Wewe ulikuja kwa ajili ya kumsapoti mtani ili afuzu.
Nilikuja kwa ajili ya kumsupport mtani na kwa sababu ni nchi yangu, tupige hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Utofauti gani ambao mtani leo kauonyesha umekufurahisha sana?
Mtani alionyesha tofauti, juhudi alizoonyesha dakika ya kwanza, dakika 45 za kwanza amecheza vizuri sana kiasi kwamba timu yetu imecheza vizuri na tung'ata
Yetu uwanja wetu. Nilimwambia mimi nje. Vipi sister? Safi sana, safi sana. Yaani mimi nilimwambia hapo mwandishi, mimi hawa nawafunga na hawa wanahangaika sana wa Afrika Airport. Sisi ndo Simba, sio Yanga. Sisi tunamuonesha huyu, sisi ndo Simba. Umeelewa? Sisi hatubahatishi, hatubahatishi. Hawa wapuuzi.
Utofauti gani ambao leo mmeuona timu yenu imefanya?
Yaani sisi tangia kule tulifungwa kwa bahati mbaya. Refari atuonea. Si umeona mpira huu? Umeona mpira? Ndio Simba hii. Hawa hawana mpira. Hawa wanategemea uchawi.
Nyota gani, mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana kwenye mechi ya
Bwana Mpanzu, yule hatari. Hata wenyewe wanamjua, yule hatari. Yule mpira anajua. Anajua. Mpanzu ni hatari. Yaani Mpanzu ni hatari, yani star aliyemsajili Mpanzu. Namwambia tena, muongezea tena akae tena Simba zaidi.
Oya mjomba,
Mpanzu ni hatari. Yaani Mpanzu ni hatari zaidi ya hatari.
sema
Hakuna mchezaji mwingine yote Tanzania aliokuja kulipwa zaidi ya Mpanzu.
waambie hao walokuja kwenye umbea, waambie sherehe kwao sio kwao.
Umeelewa? Yaani lazima tuache uzalendo. Hao lazima wakubali. Hii ndio Simba. Umeelewa? Hii ndio Simba. Hatubahatishi na watu wengine. Hii ndio Simba.
Oyo, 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 oyo. Oyo. Kwa wananchi wote nataka niwaambie, hii ndio namna sahihi ya kutumia uwanja wa nyumbani. Simba ameonyesha namna sahihi ya kutumia uwanja wa nyumbani. Ndivyo inavyotakiwa na sisi Yanga tutumie hivi uwanja wa nyumbani.
Kwa hiyo unataka kusema Yanga hawatumii vizuri uwanja wa nyumbani?
Tumecheza mechi katika ligi ya makundi, tumecheza mechi nyingi, tumepoteza nyumbani. Hicho ni kitu kibaya sana. Simba amewaonyesha wananchi namna gani uwanja wa nyumbani unatumika, na hii haiishi mpaka maisha. Simba leo amefuta mwaka robo na amevuka kwenda nusu fainali.
Naam, nyavu zimeitika, nyavu zimekubali, na unaona wananchi wamepata cha kujifunza kutoka kwa Simba leo. Wanakuambia kwamba hii ndio namna sahihi ya kutumia uwanja wa nyumbani. Kama unavyoona vibe ni kubwa sana, wana Simba wamefurahi.